Bwana Yesu Kristo na asifiwe. Mpendwa mtazamaji wangu popote ulipo duniani. Ni kwa mara nyingine tena mimi naitwa Pastor Kyabashasa ambaye nipo mbele zako tena kuendelea na kipindi chetu kinachoitwa Ijue Kweli ya Neno la Mungu ili kweli ikuweke huru. Mtazamaji wangu popote pale ulipo duniani, ninakusalimu katika jina la Yesu. Kwa hivyo leo tuna kipindi ambacho cha Ijue Kweli ili kweli ikuweke huru. Leo nitakuwa nazungumzia jambo moja la mtu mmoja ambaye anajiita Mwalimu Benson Isaya, ambaye anajiita mwalimu wa neno la Mungu, lakini kimsingi amekuwa ni mpotoshaji mkubwa mno. Huyo ndiye ambaye nitaenda kufafanua upotoshaji aliyoufanya kwenye ujumbe wake aliyokuwa ameupa kichwa cha habari kwamba uzinzi sio dhambi. Uzinzi sio dhambi. Ndivyo alivyokuwa akifundisha akisema uzinzi sio dhambi bali ni makosa. Je, haya mafundisho yake ni kweli ama si kweli? Kabla sijaanza kuongea chochote, naomba tuombe. Baba Mungu mwenye nguvu, uliye mfalme wa uzima, katika jina la Yesu naomba Mungu wa mbingu na nchi, Roho wako aniongoze vizuri kwenye kipindi hiki kizuri cha Ijue Kweli ya Mungu ili kuweke huru. Pia wabariki watazamaji wangu mahala popote walipo duniani na wasikilizaji wangu popote walipo duniani. Mungu wabariki na wakumbuke, maana watu wengi wana kiu ya kuijua kweli yako, lakini shetani ameweka vibaraka wake ambao wanapotosha kweli yako ili kuwadanganya watu. Baba mwenye nguvu, na kushukuru, kibariki kipindi hiki na bariki wote wanaokwenda kutazama katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen, amen. Mungu akubariki mtazamaji wangu. Muda na wakati kama huu naanza kipindi cha Ijue Kweli ili kweli kuweke huru. Kipindi cha leo kinaongelea nini? Kipindi cha leo ninaongelea na kufundisha jambo moja ambalo mtu mmoja anayejiita mwalimu, eti mwalimu wa neno la Mungu, Isaya Benson. Huyu amekuwa ni mpotoshaji original ambaye anajificha kwenye maandiko matakatifu kwa kuyapotosha. Anajiita ni Mkristo na ni mwalimu wa neno la Mungu. Ila watu wa namna hii siwezi kuwashangaa kwa sababu wasipotokea maneno aliyoongea Yesu yataonekana ni ya uongo. Yesu aliongea maneno gani? Hebu tusome katika Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu, ile sura yake ya 7 na ule mstari wake wa 15 na ule mstari wake wa 18. Kuna maneno ambayo Yesu aliyaongea. Yesu alisema hivi: jadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haya ni maandiko ya Yesu Kristo mwenyewe, analitahadharisha kanisa, anasema zitakuja nyakati ambapo watakuja manabii na walimu na wachungaji na wainjilisti wa uongo ambao watakuja wamejivika ngozi ya kondoo, lakini kwa ndani mbwa mwitu wakali. Akiwa na maana gani? Watakuja wakidai kwamba ni Wakristo na ni watumishi wa Mungu, watakuwa na Biblia, watakuwa wanaimba pambio, wanaingia makanisani, wanajifanya kuhubiri, lakini wanakuwa na nia ovu iliyojificha nyuma yao, wanapotosha maandiko, wanakuwa ni vibaraka wa shetani, wanakuwa ni mawakala wa kuzimu, kama alivyokuwa Isaya Benson ni wakala wa kuzimu. Huyu ni agent wa shetani, ila amejificha kwenye mavazi ya kondoo, akijiita mwalimu wa neno la Mungu, pia akijiita ni Mkristo, lakini msingi si kweli. Yesu amesema watu hawa mtawatambua kwa matunda yao, yaani mafundisho yao na matendo yao. Yesu akasema mti unatambulikana kwa matunda yake. Maana yake ni nini? Mti ukisema mimi ni mpera, usipate tabu wewe, majani yasikusumbue.
Subiri uone matunda, maana mapera yanajulikana. Kwa hiyo ukisema mimi ni mpera, baadaye ukazaa makomamanga, unajua kwamba huu sio mpera, bali ulijivika majani tu ya mpera. Kwa hiyo mtu anaposema mimi ni mtumishi wa Mungu, ninafundisha neno la Mungu, muangalie mafundisho yake anaofundisha ni sawasawa na Biblia ama ni kinyume. Lakini pia Biblia haikuishia hapo. Tunaposoma kwenye kitabu kile cha Timotheo wa kwanza ile sura yake ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 5, yako maandiko ambayo pia Roho wa Mungu alishatahadharisha juu ya kanisa nyakati za mwisho. Timotheo wa kwanza, tuone maandiko haya ambayo Roho wa Mungu alishatahadharisha. Tunaposoma katika kile kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 5, maandiko matakatifu yanasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe. Roho wa Mungu anaeleza wazi kwamba zitakuja nyakati za mwisho ambazo watu watajitenga na mafundisho sahihi ya neno la Mungu, watafata mafundisho ya mashetani na wale walimu ambao wakichoma dhamiri zao na maneno ya uongo wanayofundisha, wanafundisha kwa niaba ya Ibilisi aliyewatuma. Sasa kwa kuwa Biblia ilishatahadharisha habari hizi za manabii wa uongo na walimu wa uongo, Isaya Benson anaangukia kwenye hili kundi la walimu wa uongo, anaangukia kwenye kundi la watumishi wa uongo, akifundisha mafundisho ya mashetani. Sasa kwa kuwa Biblia ishatahadharisha haya mambo kabla, nini anachokifanya Isaya Benson? Isaya Benson alifundisha, alikuwa na ujumbe unaosema uzinzi sio dhambi bali ni kosa. Uzinzi sio dhambi bali ni kosa, na akatoa mafafanuzi mengi ya kutetea hoja yake ya kwamba uzinzi sio dhambi bali ni kosa, na nilinukuu baadhi ya vitu kadhaa hapa alivyokuwa akivisema. Alisema maana kuna tofauti kati ya uzinzi pamoja na makosa. Akasema kuna uzinzi baina ya tofauti, kuna tofauti baina ya uzinzi na makosa, japo hakuainisha kwamba tofauti ya kosa ni nini na uzinzi ni nini. Lakini pia akasema kwamba dhambi haisameheki bali makosa yanasameheka. Lakini haya yote ilikuwa ni hali ya kutapatapa katika kupotosha. Ukweli wa mambo uko hivi: unapoongelea uzinzi, uzinzi ni dhambi, wala ingii kwenye kosa. Labda kabla ya kwenda huko kwa kutoa maandiko ya kwamba uzinzi ni dhambi wala sio kosa, kwanza ningeelezea maana ya dhambi ni nini na maana ya kosa ni nini, ndipo mtazamaji wangu utaweza kuangalia kwamba je, uzinzi ni dhambi au ni kosa? Utaweza kuchanganua na kuelewa ukweli. Tunapoongelea dhambi ni nini, niongelee kwa mtizamo ya aina mbili, niongelee mtizamo wa kibiblia na pia niongelee mtizamo wa kijamii au kiserikali. Kwa hivyo tunapoongelea dhambi kibiblia ni nini, inabidi maandiko yaseme, maana niseme mwenyewe kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4. Niseme mimi mwenyewe, Biblia iseme. Waraka wa kwanza wa Mtume Yohana sura yake ya 3 na ule mstari wa 4 inaeleza maana ya dhambi ni nini. Inasema, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa mujibu wa Biblia, dhambi ni nini? Dhambi ni uasi. Uasi wa nini? Uasi dhidi ya sheria za Mungu, kanuni na taratibu ambazo Mungu ameziweka. Unapokwenda kinyume nazo kibibilia, wewe unakuwa ni muasi. Unapovunja sheria, amri na kanuni za Mungu alizoziweka, wewe unakuwa ni muasi. Kwa hiyo kama ni muasi, maana yake umetenda dhambi. Kwa kibibilia, dhambi maana yake ni uasi. Kibibilia dhambi maana yake ni uasi dhidi ya sheria, amri na kanuni alizoziweka Mungu. Kwa hiyo na tunapokuja kwenye habari ya kosa, kosa maana yake ni nini? Tunapoingia kwenye kamusi katika maana ya kawaida inasema kosa maana yake ni tenda kinyume na maelekezo. Kosa Maana yake ni tenda kinyume na maelekezo, na mara nyingi habari ya makosa inaangukia kwenye taratibu za kibinadamu. Kwa mfano, sheria za kiserikali ukizivunja ambazo serikali imeweka, au ukienda kinyume na taratibu na kanuni ambazo jamii imekubaliana kwamba tuende hivi, wewe ukaenda kinyume na yale maelekezo au makubaliano mliofanya dhidi ya jamii au kiserikali, hiyo inaitwa ni kosa. Na tutaangalia kibiblia pia, kuna maandiko yanasema kwamba Mungu atasamehe dhambi na makosa yenu. Kwa Mungu anaposema atawasamehe dhambi na makosa yenu, maana yake ni nini? Makosa ni zile taratibu ambazo ziliwekwa za kufuata katika ibada. Kwa mfano, Mungu alikuwa anawaambia makuhani kabla ya kuingia kwenye madhabahu, muwe mmeoga na mmefua mavazi yenu yawe safi. Kama mtu alikuwa anaingia bila kuoga na kufua mavazi yake, maanake alikuwa amefanya makosa. Lakini pointi yangu kubwa inaelezea habari ya dhambi kwamba uzinzi ni dhambi wala haiangukii kwenye kipengele cha makosa. Nimeeleza makosa ni nini? Makosa ni kwenda kinyume na taratibu na kanuni ambazo kama jamii au serikali mmekubaliana au zimewekwa kwamba zifuatwe, alafu kaenda kinyume na zile taratibu na kanuni ambazo serikali imeziweka au jamii mmekubaliana kuzifanya, hilo inaitwa ni kosa. Ila dhambi ni nini? Dhambi ni uasi wa sheria, amri na kanuni za Mungu. Ukienda kinyume na hivyo vitu, manake wewe umetenda dhambi. Kwa hiyo tuangalie amri ya Mungu inasema nini katika zile amri 10 za Mungu tunaposoma kile kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 14. Tuone maandiko yanasema nini. Hapo ndipo tujue kwamba tutajua kwamba je, dhambi ni kosa, dhambi ni dhambi, uzinzi ni dhambi au ni kosa. Tunaposoma kitabu cha Kutoka sura ya 20 ule mstari wa 14, katika zile amri 10, amri ya 7 Mungu anasema usizini. Amri ya 7 Mungu anasema usizini. Kwa hiyo kumbe katika amri 10 tunakuta amri moja ya 7 Mungu anasema usizini. Kwa kuwa Mungu amesema usizini, ukifanya uzinzi maana yake wewe ni muasi wa amri ya Mungu. Kwa lugha nyepesi, wewe ni mtenda dhambi, umefanya dhambi kwa sababu umeharifu amri ya Mola wako, umeharifu amri ya Mola wako. Kwa hivyo wewe unakuwa ni mtenda dhambi. Kwa hiyo uzinzi ni dhambi, wala sio kwamba ni kosa. Na watu wa namna hii wanafundisha vitu hivi ili kusymbolize, kurahisisha dhambi, ili watu wafanye dhambi wachukulie kiwepesi. Manake huyu anayefundisha hivi Isaya Benson ana nia ovu ya kipepo nyuma ya kuwafanya watu waingie kwenye uzinzi wakijua kwamba ni kosa wala sio dhambi. Ndugu mtazamaji wangu, popote ulipo duniani, uzinzi ni dhambi, tena ni dhambi mbaya kabisa, na uzinzi ni dhambi yenye athari kubwa. Hebu tuangalie maandiko mengine yanathibitisha hilo kwamba je, uzinzi ni dhambi? Twende kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura yake ya 6 na ule mstari wake wa 18. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 na ule mstari wake wa 18. Tuone unasema nini? Unasema ikimbieni zinaa. Tena ukianzia ule mstari wa 15 unaeleza vizuri sana. Unasema hivi: je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuifanya viungo vya kahaba? Hasha! Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho mmoja naye. Mstari wa 18, ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Kila afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Kwa maandiko matakatifu yanathibitisha wazi ya kwamba zinaa ni dhambi, uzinzi ni dhambi, na maandiko yanasema ikimbieni zinaa, ukimbieni uzinzi, maana kila atendaye dhambi yoyote nje na uzinzi hutenda nje ya mwili wake, lakini anayefanya uzinzi anatenda dhambi juu ya mwili wake, anauchafua mwili wake. Uzinzi ni dhambi ambayo inachafua mwili, na anasema unapokwenda kuzini unaunganika na yule kahaba, mnakuwa kitu kimoja, mnakuwa mwili mmoja na yule kahaba. Kwa unaweza ukaona dhambi ya uzinzi ilivyokuwa dhambi mbaya, na ni dhambi ambayo inaleta madhara Ni dhambi ambayo inaleta matatizo katika jamii. Ndio maana maandiko yanaonya na kusema ikimbieni zinaa, ukimbieni uzinzi. Kwa nini? Ni dhambi mbaya. Kwa hiyo Isaya Benson asiwadanganye kwa kuambia maneno mepesi, kwa kuwa ni mwalimu wa uongo aliyejivika mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani mbwa mwitu mkali. Tunamtambua kwa mafundisho yake ya uongo. Kwa hiyo uzinzi ni dhambi, mtazamaji wangu, usidanganyike kabisa. Lakini pia maandiko, je, yameishia hapo? Ukisoma ile Yeremia 23:1, Mungu kuna kitu anakiongea dhidi ya manabii na wale watumishi kipindi kile, kuna jambo alilifanya. Hebu tuone Isaya 23:1. Mungu anasema hivi Isaya, Yeremia ni Yeremia 23:1. Mungu kuna maneno anayoyasema dhidi ya wale wanaokwenda kinyume na neno lake. Anaeleza wazi kwamba ameona jambo lichukizalo dhidi ya manabii na wale makuhani wa Israeli, kwa maana ya dhambi la zinaa, wanafanya dhambi ya zinaa. Ili andiko mtazamaji wangu, nitalinukuu baadaye vizuri. Niliandika Isaya 23:1, Yeremia 23:1, lakini sio hapo. Ni andiko ambalo Mungu anasema nimeona jambo lichukizalo kati ya watu wangu ambalo ni zinaa. Zinaa, Mungu anachukia zinaa, Mungu hapendi zinaa. Kwa hiyo maandiko yako wazi, mtazamaji wangu, ya kwamba zinaa ni mbaya na wala Mungu hakubaliana na zinaa kabisa. Kwa hiyo zinaa ni dhambi wala sio kosa kama Isaya Benson anavyojaribu kudanganya watu. Lakini pia tunaposoma kwenye Agano la Kale ile mambo ya Walawi 20:10, zamani kwenye Agano la Kale dhambi ya uzinzi ilikuwa ni kuuawa. Ulipokuwa na ukikamatwa unafanya uzinzi na mke wa mtu au binti wa mtu, hukumu yake ilikuwa ni kifo kwenye Agano la Kale, na hii ni kudhihirisha kiwango ambacho dhambi hii ilikuwa ni mbaya, na wala hatuoni dhambi nyingine yoyote mtu akiifanya na hukumiwa kufa, isipokuwa zilikuwa ni dhambi mbili tu, dhambi ya kumkufuru Mungu au kumtukana Mungu, ulikuwa na uwawa, na pia dhambi ya uzinzi. Kwenye Agano la Kale zilikuwa ni dhambi za aina mbili ambazo mtu alipokuwa anazifanya alikuwa anauawa. Hii ni kuonyesha uzito wa dhambi hizi ya kumkufuru Mungu au kumtukana Mungu na kufanya uzinzi. Alafu anakuja Isaya anasema kwamba uzinzi sio dhambi bali ni kosa. Huyu ni mwalimu wa uongo, wala msimsikilize. Lakini pia Yesu anasemaje kuhusu habari ya dhambi ya uzinzi? Tusoma Yohana 8 mstari wa kwanza hadi wa 11. Mimi nitakazia mstari wa 11 ambako mwanamke aliyekamatwa kufanya uzinzi akaletwa kwa Yesu. Ule mstari wa mwisho kuna maneno Yesu alimwambia. Ile Yohana 8:11 Yesu alisema hivi, akamwambia hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Anamwambia hii kitu chokamatwa nacho ulikuwa unazini ni dhambi, kwa hiyo nimekusamehe, nenda usitende dhambi tena. Dhambi gani ya uzinzi aliyokuwa ameifanya? Hajamwambia ufanye kosa tena kama anavyotaka kutuambia Isaya Benson, bali anamwambia usifanye dhambi tena, sio usifanye kosa tena. Kwa hiyo uzinzi ni dhambi, tena ni dhambi mbaya, haifai, inaharibu jamii, inaharibu ndoa, inaharibu watoto wa kike, inaharibu watoto wa kiume, inaharibu watu wazima, inaharibu vijana. Dhambi ya uzinzi ni mbaya na ni uasi mbele za Mungu. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji wangu, tambua kwamba tumetoa maandiko mengi yanayoonyesha na kuthibitisha kwamba uzinzi ni dhambi kama wala sio kosa, kama mwalimu wa uongo, mwalimu wa usiku Isaya Benson anavyojaribu kudanganya watu. Kwa hiyo mtazamaji wangu, mpaka kufika hapo umeifahamu kweli, na hii kweli itakuwa imekuweka huru. Umeifahamu kweli, na hii kweli itakuwa imekuweka huru ya kwamba uzinzi ni dhambi kama dhambi nyingine na ni dhambi mbaya. Mungu wa mbingu na nchi akubariki, nikutakie siku njema. Amen. Baraka za Mungu ziambatane pamoja nawe. Niombe kwa ajili yako. Baba Mungu mwenye nguvu, uliye mfalme, mbariki mtazamaji wangu, ikumbuke kitabu yake na kazi ya mikono yake, kafungua ufahamu ndani ya moyo wake.
Na akili zake Mungu, aendelee kuchanganua kweli na uongo, ukamwangazie nuru ya uzima ndani yake, e Kristo Yesu, kila mahali, na uwasaidie wasambaze na wafanye sharing ya haya mafundisho kila mahali, ili watu wako wasiangamie kwa walimu wa uongo walioinuka sasa. Baba mwenye nguvu, na kushukuru, maana wewe ni Mungu uliye hai. Katika jina la Yesu naomba nikishukuru, amen. Nikutakia siku njema, bye bye.